Mos Jakababa or one hour, na mimi nitarudi kwa president 2027. Nikiangalia akili yenye watu wako Kenya na akili yenye president mwenye anafanya kazi William Samoei Ruto, nikiangalia Kenya bado akili ninaweza toa Ruto 2027, mimi kama Mos sioni. Tusidanganyane. William Samoei Ruto kurudia president 2027 ni 99 plus 1%. Arudie. Kwa nini arudie? Ni nani mgeni anataka kukuja sahi Kenya mwenye Ruto ajui? Ruto aliiba Raila akiwa na Matiang'i, akiwa na Uhuru Muigai Kenyatta, akiwa anakuja na Matiang'i, enda Mathare. Kabla useme kitu, kaa chini. Ati wewe unatoa kitu kwa mdomo yako ati Matiang'i anaweza kuwa president yake akipitia wapi? Hiyo ni ndoto, iwezekani bana. William Samoei Ruto ni mbaya, hatujakataa ukweli. Ruto sio mzuri, ni mbaya. Raila Amolo Odinga aliuza sera zake, akakwambia we kazi yako tu ni kukunywa na kulala. Bibi 6 wewe sita, bibi 6 wewe sita. Mukasema amutaki 6000, mnataka 500 ya William Samoei Ruto. Hata sasa mnakuja kutuambia ati Ruto ana term moja. Ndoto. Sasa hii nayo ni ngumu. Tumekubali kuteseka. Venye Kibaki alikula 10, Ruto kule 10. Tumekubali kuteseka. Juma hizi ikipanda, imepandia Jaluo, imepandia Kikuyu, imepandia Mkale, kila kitu. Kibaki 10, Uhuru Muigai Kenyatta 10. Hizo ni mbao mbele. Ati Ruto ameenda tano, hajamaliza na tano. Ati GENZ, ati Ruto must go. Nyinyi mnacheza nyinyi. Nyinyi mnacheza bwana. Ati mnapeleka William Ruto nyumbani. Na mimi najua I'm sorry to say this. Oh, Jaluo hajui, Mjaluo sio muongo. Na wewe mwenye uko hapa ati unadhani Raila anakuja na kitu ingine ati asupport mtu mwingine. Raundi hata sisi tunataka double chance. Ukiona Raila Amolo Odinga ameng'ang'ana, ameng'ang'ana, ameng'ang'ana. Raila sio the six. Unaongeza plus one. Juu the six, Raila alikuwa the fifth, tukaibiwa 2022. Raila alikuwa the sixth Addis Ababa, tukaibiwa 2027. 2027. So Mkenya mgani mwenye anataka kukuja, mwenye anataka kupeleka Ruto nyumbani? Acheni mchezo bwana. Wacha tu venye siku zinakuwa, gharama pia inafanya nini? Inakuwa juu. Wacha kutumika. Ni nini yenye Ruto amefanya mbaya yenye president yoyote hajaifanya? Ati ukiulizwa ati kwa nini hutaki Ruto, ati school fees imepanda, na hana hata bibi. Ati kwa nini hutaki Ruto, maisha iko juu, na hana girlfriend. Ruto. Msema ilikuwa Raila, Ruto.
So mimi najua Raila Amolo Odinga baba, ingekuwa ni mimi ni wewe, singesimama. Lakini mimi najua baba mwenye najua na sasa haijaongea, watu waongee, yani kila mtu ajui baba atakuja na nini, wajui Raila ataongea nini. Hiyo ndio ilikuwa imebeba kila kitu, na Raila hajaongea mpaka sasa hivi. Wewe umesikia Ruto ameongea? Ruto ajui Raila atakuja na nini, atakuja na uzuri ama atarudi na ubaya airport. Na umesikia pia Raila amesema akikuja tukutane JKIA. So Ruto mpaka sasa hajui Raila anakuja na nini. Na wacha nikwambie mwenye uko hapa, ukidhani Raila Amolo Odinga atarudi Kenya akwambia ati uende maandamano, hiyo nao hakuna maandamano.
Mahali popote Yesu alienda alitenda mema. Acts of Apostles chapter 10 verse 38.
Tuliokoka na tukaweka mawe chini, hata wengine wachukue waende maandamano.
How God anointed Jesus of Nazareth with the Holy Spirit and with power, who went everywhere doing good and healing all that were being oppressed of the devil, for God was with him.
Tumeenda maandamano miaka rudi miaka enda, Jaluo wako barabara. Tumeenda maandamano miaka rudi miaka inaenda, tunang'oa reli tunawacha.
Jinsi Mungu alimtia Kristo Yesu mafuta,
Kikuyu anakuja na gunia anaenda kupima.
akazunguka kila mahali akitenda wema na kuwaponya wote waliokuwa wameonewa na mateso.
Sisi tunatumia nguvu mingi kung'oa. Jaluo anatumia nguvu mingi kung'oa hiyo reli, na akisha ng'oa anawacha hapo chini.
Tumekuja hapa kuleta injili ya Kristo iliyo na uwezo wa kuleta uponyaji na ukombozi kwa wote ambao wameonewa na nguvu za giza.
Kikuyu anasema wana Jaluo na hao ndio maengineer. We kitambo zaliwe usesikia engineer Njoroge, usesikia
And that is the primary reason as to why Apostle Musili was anointed by Jesus and has been sent on this area.
usesikia engineer Njoroge, engineer Kamau hakuna.
Biblia inasema wataendaji bila kutumwa, wataendaji bila kutumwa.
Engineer ni huku kwetu. So
He has come here because Jesus has located your problem.
William Samoei Ruto asapiga hesabu zake akajua baadaye kura za Mount Kenya hatapata, na hizi kura za Mount Kenya atarudisha aje?
Yesu amekuangalia na ameona kuna tatizo fulani ambalo linahitaji ile neema iliyo juu ya Apostle Musili pamoja na watumishi wote ambao wanaandamana naye.
Na unasikia inasema, wanasemanga ati kura ya Kenya itatoka Mount Kenya.
Kwa hivyo jioni ya leo ninataka nikukaribishe katika siku ya mkutano huu.
Ruto akapiga mahesabu zake, hey, watu Mount Kenya muni support, hey.
Nina imani ya kwamba Yesu ataweza kujidhihirisha katika maisha yako.
Haya, Wasomali wanaingia one by one. Na William Samoei Ruto
Labda ulikuja siku ya kwanza, huenda ulikuwa hapa jana, na leo umerudi.
kurudi ni rahisi. Kuna watu wengi wanarandaranda Kenya na si wa Kenya.
Nataka nikutangazie kufunguliwa kwako katika jina la Yesu Kristo.
Hawa Kongo wanauza kazi nini? Kahawa haja krana.
Popote pale ulipo, ningetaka tuunganike pamoja ili tukapate kuweza kuomba na kutoka pale Mungu alete vijana wetu ambao watuongoze kwa miondoko mipango zao kwa kuleta ujumbe wa Kristo Yesu kupitia nyimbo.
Wapewe ID. Wanakutana kwa debe 2027. Si huu mtu nyinyi mlileta. Wa Rwanda wote wenye wanarandaranda Nairobi wapewe ID. Wapige kwa 2027. Unafikiria nyinyi wajanja? Raundi mtajua mjui.
Na kwa hivyo jioni ya leo, wherever you are, naomba tu katika jina la Yesu Kristo, unaweza ukasimama mahali ulipo, tukaweza
Mtajua. Sahi kama wewe ni mjinga, hama Kenya. Kama wewe ni mjinga, hama Kenya. Ati mtu anakuja kutuambia, ati kumuuliza, ati habari kijana mzuri.
kumshukuru Mungu maana ametusaidia. Wewe uko hai, amekulinda.
O, wewe unaona nani afaa akuwe president 2027?
Biblia inasema nililala na nikaamka, maana amenitengeneza moyo wangu.
Ati mimi kama mimi, naona president ya Kenya ni
Yesu Kristo ndiye huwa anatulinda sisi, na bila msaada wa Mungu tungekuwa tumeonewa.
ati Stephen Kalonzo Musyoka. Inafaa upigwe ngoto mingi sana.
Mwingine kama si msaada wa Mungu tungekuwa ndani ya makaburi.
Ati Kalonzo 4 president 2027.
Na kwa hivyo tuko na sababu zote za kuweza kumheshimu
Hawezi. Bwana Kenya. Kenya inataka
Ruto amefanya nini Omosh?
hata kama ingekuwa maana hata sisi tumekuwa and we are still not tired of
Ruto amefanya nini? Amefanyia nini Wakenya? We must question you. Ruto amefanyia nini Wakenya?
Haya, kuja nikwambie.
and worshiping him because he is worthy of our worship.
Vile alichukua miaka 2 amefanyia nini Wakenya? Wacha kututisha na uongo.
Haya.
Ruto must go to Sugoi.
Naomba usimame
Wacha kututisha na uongo bwana.
Haya. Hiyo ni kura yake moja.
Eh, eh, eh.
Na tunajua
ambao utakwenda kuomba
Kalonzo is capable.
Wetangula ameanza kutuma watu kwa ground.
ijayo, miezi ijayo,
Huyu ni ndugu yake.
Hapana, hata mimi simjui Wetangula. Wetangula must go home. Simjui Wetangula kabisa. I does not understand your statement, my friend Mr. Omosh one hour.
So Wetangula, sio sisi, ni Waluhya wenzako wanataka utoke.
Na Bwana atasaidia na
Si wewe ni Mluhya?
Substantiate your point saying that Ruto will go for 10 years.
Haya,
Substantiate your point.
Asante kwa
Weka nguvu ya point yako. Sio kuongea ongea tu kutanganya raia.
I Omosh Jakababa 1 hour na hapa ya kwamba
Tanganye Kenya bwana.
maana Bwana umetusaidia
2027,
maana Bwana umetengeneza mioyo yetu.
upende usiopende,
Asante, maana kama sio
zoea Ruto hadi 2027.
uliyekuwa upande wetu adui zetu waliinuka kama maji mengi,
Ndio after hapo tutarudi kwa table
tukiwa hai, jina lako Bwana,
tuongee, munaona ni nani. Lakini kutoa Ruto hatutakubali.
Ruto must go.
Venye wale wengine wewe mzee, wewe mzee, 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 wewe ni kijana, wewe ni Gen Z, wewe ni Gen Z.
Ruto must go. Wewe usiniite mzee, mimi si baba yako, mimi si baba yako. Lazima atuongee ukweli. Mimi sio mzee, mimi sio mzee. Mimi sio kijana, si mzee. Lazima tukuulize uongee wa Kenya ukweli, sio kusema tu ya kwamba Ruto anarudi na ameumiza nchi.
Aya,
Where is the economy?
Wakenya wacha niambie, aya, Wakenya wacha niambie uongo.
Economy iko wapi? Wacha kutanganya watu hapa. Sio kutanganya hapa bwana. Sema uongo wanakwenda.
Oh, Kenya venye umechukua chukua tu hivyo, hakuna maisha ingine. Maisha ni hii hii, ukipata kula, ukikosa lala, angalia kesho. Nyinyi ndio mlisema si uchawi, ni maombi, mkasema president ni ndugu ya Yesu, toka nitoke. William Samoei ni pastor mwenye najua Bible zote. Ati mlikuja kutuambia hapa ati William Samoei Ruto aende, anaenda wapi?
Sugoi.
Si nyinyi ndio mlimleta? Si nyinyi ndio mlimleta?
Anaenda Sugoi, anaenda Sugoi.
Ruto maliza zako 10.
Sugoi.
Ruto anamaliza zake 10.
Baba amerudi.
Usiite jina ya Raila hapa wewe.
Mimi ni mfuasi wa baba tu.
Oh, sawa.
Mimi napenda baba kama ndugu yangu mkubwa.
Hiyo kuja. So,
Raila vile amerudi, Ruto nyumbani. Baba vile amerudi, Raila nyumbani. Na nini Ruto nyumbani.
mimi kama bunge la wananchi Kenya mzima najua Raila Amolo Odinga.
Kwenda kuanza biashara,
Raila hawezi danganya Ruto. Hiyo ni Raila hawezi danganya Ruto. Maybe Ruto adanganye Raila.
sikia na kujibu maombi.
Ati Raila adanganye Ruto. Ulisikia wapi?
Maeneo haya
Wewe Ruto ukiangalia yule ni mtu wa kudanganywa.
hawataonea wala kugonjeka.
Ruto ni mtu wa kudanganywa. Mtu alianza kusoma akiwa nursery, haja kuwa president, hajarudia class hata moja.
Raila ni mwerevu, aliua KANU.
Akasimama head boy akiwa class 4.
Raila aliua KANU, sembuse Ruto. Aliua KANU akaingia trakta ikaingia kwa jogoo ikatokea nyuma ya matako.
Hawa ndio walio wenye ukoma Nairobi.
Wewe unasema nini? Raila ni mwerevu. Very big person in Kenya. Na amekutana na Kalonzo leo.
Kalonzo sasa anapewa women rep.